Jina linaitwa Bolcon.
Umesema unaitwa Bolcon?
Naitwa Bolcon.
Bolcon ni ice cream zile za kunyonya. Kwa nini Bolcon?
Mimi almaarufu Bolcon. Sasa kwa nini usiulize swali? Wewe jua tu mimi naitwa Bolcon.
Hata unanipa ukakasi.
Yaani ukakasi muhimu kwa jina kama hilo ushawahi kukutana nalo hapa?
Shabiki wa Simba Bolcon.
Tena kindakindaki wenye mpira na maendeleo yangu.
Unauza pia na jezi.
Nauza pia na jezi.
Simba leo anacheza na Geita Gold. Unauzungumziaje huu mchezo?
Mimi kwa kucheza na Geita Gold, mimi nauzungumzia kwamba tutakuwa na mpira mzuri sana, bora sana, wachezaji wetu naamini ile Simba na Yanga tulipoteza bahati mbaya tu, kwa maana kocha mgeni, wachezaji bado wageni kwake. Naamini mpira wa leo alishaiona ile dabi, atajua kwamba mpira wa Tanzania ukoje.
Yaani baada ya dabi tu atakuwa ameshapata darasa tosha la ligi kuu.
Yaani tosha kabisa, ameshapata darasa tosha na anaendelea kujifunza zidi tunavyoenda. Ninaamini Simba ni bora sana.
Pale Geita pale kuna mtu anaitwa George Mpole. Mwamba sana, amemaliza na akiwa na goli nyingi kwa msimu uliopita.
Kwani huyo George Mpole Simba aliwafunga mara ngapi? Na mbali kamaliza goli zake zo, Simba aliwafunga mara ngapi?
Ukumbuki kule Mwanza aliweka goli.
Aliweka goli, si ndio? Na huku na sisi tulimfanya nini?
Aliwekwa.
Basi ndio jibu, yani akiweka tunaweka. Hatusumbui sisi.
Kwa hiyo anakufa ngapi Geita?
Mpira dakika 90.
Mbona kama unaogopa? Ungekuwa unajiamini ungesema leo tunashinda mbili.
Mwana sports wowote hawezi kuongea na shinda mbili au tatu. Itakuwa uongo. Ule mpira manake utakayemfunga tatu naye kumbuka anacheza hajasimama. Lakini uhakika wa kushinda leo tunao. Yaani uhakika wa kushinda tunao. Ila siwezi kuambia bao ngapi.
Sawa, watu wanasema oh yule Mserbia, oh mzungu, amepigwa sijui na nini. Unazisikia hizi kelele lakini
Na kuzisikia nazisikia, lakini mzungu sisi hatujapigwa. Sawa? Yaani kwanza mgeni wa Afrika. Afu pili yule anasubiri kulishwa tu.
watu wanafananisha na wale wa Brazil wa kule Singida. Wamekuja mara ya kwanza wanakiwasha. Mserbia na nini? Mbona kama amepoa hivi?
Kwani huyo Mserbia alikaa muda gani na wachezaji wa Simba? Kwamba amekuja hata miezi miwili hana. Toka wakati wenzio wako kule, yeye bado hayuko kwenye muunganiko. Kwa hiyo tutaona tu radha yake, burudani yake. Umeona juzi tukagusa mpira mara mbili tu. Lakini watu manjonjo tuliyafurahia. Lakini Singida wamekaa muda mrefu. Kwani amekuja lini? Unaweza kufananisha na Mserbia wetu?
Kwa hiyo kumbe tumpe muda.
Ni muda tu tunasubiri. Sisi sio kama yule mzungu wa Yanga na majirani zetu yule wasifananishe na huyu wetu. Sisi huyu mzungu wetu tunaye, tutaendelea kunaye na ataonyesha maajabu.
Kwa hiyo tunasubiri muda. Wapo pia na wachezaji wengine ambao kama kiwango kimeeleweka kijaeleweka. Yupo yule amekukosha sana.
Mimi wachezaji wote wamenikosha.
Lakini yupo yule ambaye atakuwa zaidi ya wote bana.
Yaani mimi wote wachezaji wangu wamenikosha. Na Simba siku zote haikosei. Hatujawahi kulamba galasa sisi kama majirani. Majirani washawahi kulamba galasa, lakini sisi hatujawahi kulamba galasa hata siku moja. Ni kitu muda tu kuwasubiri wachezaji wetu.
Kwa hiyo vile vikombe ambavyo mmevipoteza kwa msimu uliopita vinarudi.
Bila mashaka. Yaani tulipomaliza tunaanza upya kwamba sisi makombe yatarudi.
Moja mmeshapoteza.
Kwani kupoteza ngao ya jamii ndio tumepoteza makombe yote? Hatujapoteza bado, mpira upo. Na ligi ishe tujue wapi panapovuja. Tutajua tu.
Hivi ukipewa nafasi sasa hivi umzungumzie Fiston Kalala Mayele, utamzungumzia mchezaji wa aina gani?
Nazungumza mchezaji kama wachezaji wengine, kwa sababu hata sisi hapa alivyokuwepo kipindi kile kwetu MK14 watu walikuwa wanaongea. Bado hajamfikia MK14.
Hivi kuondoka kwa Meddie Kagere wewe pia ni mmoja wa mashabiki ambao kumewaumiza?
Akumia muhimu kwa sababu MK14 ni mchezaji mzuri ambaye ukimkabidhi goli hakuachi, lakini inafika kipindi mchezaji ikibidi aachwe ataachwa tu. Maana sasa tunaangalia kimataifa, sio ligi ya Bongo.
Kwa hiyo Kagere amechoka.
Hajachoka kwa kiwango kile alipotufikisha, tunashukuru kwamba sasa tunakoelekea kwingine. Yani hata wenzetu Ulaya wanabadilisha wachezaji, Manchester, Liverpool, sijui nani, wote wanabadilisha wachezaji. Kwa hiyo na sisi kubadilisha wachezaji ni vitu vya kawaida sana tena sana.
Unaona unaongea, unajiamini.
Amno. Tena 100% kwa Simba yangu.
Hatari.
Asilimia.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.